Mpenzi mtazamaji, nakukaribisha tena kwenye kipindi chako cha Kokoriko, kipindi maalum kabisa cha ufugaji wa kuku. Mbinu zote changamoto tunazitatua hapa. Kingine napenda kuwatangazia kuwa hivi sasa tumehamia Kigamboni Mji Mwema na sio Mbagala tena. Kwa hiyo oda zote za kuku zitachukuliwa hapa, mafunzo maalum tutawatangazia siku gani yatakuwepo, tutayafanyia hapa hapa. Nawakaribisha sana. Bila kupoteza muda, leo tutajifunza hatua muhimu tatu za uleaji wa vifaranga kwa njia za kienyeji, kuanzia wanapokuwa siku moja mpaka wanapokuwa ili kupata mbegu bora nzuri. Ungana nami mwanzo mwisho. Karibu.
Kitu cha kwanza unatakiwa uhakikishe kampuni unapochukulia vifaranga unaelewa vizuri, umeshaichunguza au mtu binafsi unapoenda kuchukua vifaranga kwake. Wengi huwa wanakwepa kupiga ile chanjo ya kwanza ya Marek's, ugonjwa huu wa mahepe ni muhimu sana hasa kwa hawa kuku chotara. Kwa hiyo mtu anaweza akawachukua akawalisha chakula, labda ameambiwa mwezi mmoja wanatakiwa wawe hivi, miezi miwili, akafuata zile kanuni zote, lakini akashangaa hawampi matokeo kama inavyostahili. Kwa hiyo unakuta wengine wanakwepa kupiga, hasa unapochukua kwa watu binafsi. Kwa hiyo ni nzuri zaidi uzingatie kampuni unapoenda kuchukua vifaranga wako. Kitu cha pili, unatakiwa uhakikishe umeshaandaa eneo lako mapema. Eneo ni safi, umepulizia dawa ya kuua bakteria na vijidudu ambayo wengi wanapenda kutumia Virdi, lakini pia ukikosa hiyo unaweza kutumia dawa yoyote ambayo inafanya kazi sawa na hiyo. Kitu kingine, hakikisha vyombo vyako ni visafi, vya maji pamoja na chakula, taa za joto. Kama huna taa za joto, labda umeweka majiko, kila kitu kiko vizuri. Baada ya hapo utaweka vifaranga wako eneo la kulelea vifaranga ambao kitaalamu linaitwa brooder kulingana na wingi wao. Vyombo vya kulia chakula vimetofautiana. Kuna vile vya kuanzia siku moja mpaka wiki moja, then baada ya hapo unawawekea vyombo vingine vile vya kuingiza vichwa. Hapa kama hapo unapoona au wakwetu tumeshawaweka wana siku moja hao. Wakija utawaona kwenye kula hawajachangamka vizuri, kwa hiyo tunawekea vyombo vya mduara, vyombo ambavyo wanaweza wakapanda wakalia hapo hapo, kwa sababu wanakuwa hawajaanza kuchakua. Kwa hiyo ni nzuri zaidi ukiwekea vyombo rafiki. Mpenzi mtazamaji, kwenye chakula hakikisha unazingatia kulingana na hitaji la kuku wako. Kama kuku wako ni aina ya broiler, basi ukifika dukani hakikisha unasema nataka starter ya broiler, grower ya broiler, finisher ya broiler. Vile vile kama ni broiler hivyo hivyo. Usije ukaenda dukani kuchukua starter ya broiler wakati una broiler. Unaweza ukapata matokeo ambayo siyo. Lakini pia hakikisha kampuni unayochukulia chakula, basi labda kuna jirani yako alishawahi kuitumia au sifa zao labda umezisikia. Kwa sababu wengi wanaweza wakachukua kampuni ambazo vyakula vinakaa muda mrefu, vikaa muda mrefu ile protini inapungua nguvu. Na hivyo unaweza ukawapa kuku wako, labda unajua mwezi mmoja wanatakiwa wawe wamefikia umri huu au saizi hii na uzito huu, ukapata matokeo ambayo sio. Kwa hiyo hakikisha unazingatia kampuni na aina ya chakula unachoenda kununua. Mpenzi mtazamaji, kitu kingine hakikisha unafuata chanjo kulingana na utaratibu ulivyowekewa, kwamba baada ya siku 14 labda unawapa chanjo ya gumboro, basi unahakikisha unawapa. Kama unafuata chanjo za kiwandani, hakikisha hupitishi hata muda, unafuata na maelekezo kama walivyokujuza. Lakini pia kama unatumia chanjo za kienyeji, make sure unafuata hivyo hivyo, kwamba siku ya kwanza labda weka maji ya aloe vera, siku ya nyingine weka maji ya mpera, ukichanganya na mpapai, hakikisha unafuatisha kama ulivyoambiwa. Unapokosea basi unaweza ukapata matokeo ambayo siyo. Mpenzi mtazamaji, hatua ya kwanza ya uleaji wa vifaranga ndio ile kuanzia siku moja mpaka wiki moja, na hapa tunaingia kwenye hatua ya pili ambayo wanaanzia wiki moja mpaka wiki ya tatu. Hapa vifaranga wanakuwa wameshajifunza kuchakua, hivyo vyombo vya kulia chakula tunawabadilishia, unaweka vile vya kuingiza shingo. Lakini pia yale magazeti tunayatoa chini kwa kuwa miguu yao imeshakuwa imara. Lakini pia ni kipindi ambacho wanaanza kuchangamka na hivyo wanaanza kuongeza kasi katika kula. Hivyo hakikisha umeshaandaa mifuko yako pale ya kutosha, ipo usije ukapata shida kwenye chakula. Na hapa kwenye hii wiki tunaanza kuwapa grower ya pellet.
Hivyo hakikisha umeshaandaa mifuko yako kulingana na idadi ya ukubwa wa kuku wako. Kitu kingine, hakikisha kama kuku wako ni wengi usinunue kwa kilo. Nenda kanunue kwa bei ya jumla, ununue mfuko mzima. Lakini ukinunua kwa kilo utajikuta unapoteza hela nyingi zaidi. Maji unaendelea kuwekea kama kawaida, lakini pia kama unatumia chanjo za viwandani hakikisha unazingatia.
Lakini pia kwa wale wenzangu na mimi ambao wanapenda kutumia chanjo za kienyeji, pia wafate masharti kama walivyoshauriwa. Hayo na mengine mengi, mpenzi mtazamaji, unaweza ukayapata kwenye kitabu chetu cha uleaji wa vifaranga kwa njia za kienyeji kinachopatikana kwa shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Kwa uhitaji unaweza ukatupigia kwa namba zetu za simu hizo unazoziona hapo.
Mpenzi mtazamaji, wanapofikisha wiki 3 basi wanatoka kwenye bruda na kuja kwenye eneo kama hilo, kitaalamu linaitwa climatizer. Eneo hilo hakikisha umelimwagia randa chini, wasikanyage hapo chini, kwa kuwa wanapokanyaga chini wanaweza wakapata magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo epuka kuku wako kupata magonjwa kwa kumwagia randa chini, iwe maranda ya mbao au maranda ya mpunga au vitu vyovyote vinavyoshabihiana na hivyo. Kitu kingine, hakikisha umeandaa keji zao za kulalia, kuku wasilale chini. Hakikisha wanalala juu, kinyesi kishuke chini. Kama hapo kwetu unaona zile keji zao kule pembeni tumewawekea. Na ili kupata matokeo mazuri au wenyewe kujifunza, hakikisha unawaweka kwanza kwenye keji alafu unawafungulia washuke wao wenyewe chini. Kwa hiyo hata usiku utakuta hupati shida, wenyewe wataruka, watakaobaki basi ni wachache, ndio unaenda kuwapandisha. Kwa hiyo wanajifunza wenyewe taratibu taratibu. Kitu kingine, hakikisha maji yapo ya kutosha, lakini pia sisi kwenye chakula, ili kuhakikisha wote wanapata chakula, basi tumetengeneza bomba kama hizo, unazikata tu kwa juu, unapoweka chakula basi wanajipanga hivi msururu, wanaweza wakala pande zote mbili huku na huku. Kwa hiyo hakikisha unaweka bomba zako hizo za kulia chakula ya kutosha kulingana na idadi ya kuku wako. Usiwabane sana. Ukiwabana sana basi wengine wanaweza wakakosa chakula. Kwa hiyo kama hapo unavyoona ni wamechangamka wanakula. Lakini kipindi hiki ndio kipindi ambacho tunawazoesha kula vyakula vingine. Mfano, kwenye chakula chao unaweza ukachanganyia na pumba kidogo, lakini pia unawachumia majani mbalimbali unawaweka. Hivyo tunawaandaa kwa ajili ya kutoka nje. Wanapotoka nje wakikutana na pumba au wakikutana na vyakula vingine, basi wasije wakashangaa, wawe wameshajifunza kula. Majani mbalimbali tunawawekea ili wakitoka nje wahakikishe wanakula majani. Hatua hii ya tatu ni muhimu zaidi, hakikisha unaizingatia. Then wanapofikisha mwezi mmoja, basi wako tayari kwa ajili ya kutoka nje, na wanapotoka nje kama umewalea vizuri, basi wanaweza wakala kitu chochote.
Na hao unaona hapo wameshafikisha mwezi mmoja, hivyo unaweza ukawaachilia tu nje, wanawekea tu chakula kidogo, wakizunguka kupata majani mbalimbali, wadudu na vitu vingine. Mpaka hapo mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Hope utakuwa umeelewa hatua tatu muhimu za uleaji wa vifaranga mpaka mwezi mmoja. Langu jina Diana Mvungi, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na wengine waweze kujifunza vitu vingi na vingine vizuri utavipata hapa hapa KokorikoTz. Lakini pia kwa wewe unahitaji huduma ya kulelewa vifaranga wa mwezi mmoja, bado inapatikana. Weka oda yako mapema, ni shilingi 6,000 tu kwa kifaranga kimoja. Bila kusahau kitabu cha uleaji wa vifaranga kwa njia za kienyeji kinapatikana popote ulipo, unarushiwa. Ni shilingi 5,000 tu za Kitanzania. Kwa ushauri zaidi usisite kuwasiliana nasi kwa namba hizo hapo. Tunapatikana Kigamboni Mji Mwema.